Ehe, mdogo wangu, hebu niambie kwanza ulichoniitia.
Nilichokuitia hapa ndugu yangu, sio kwa nimekuja hapa baba kwenye kuadia. Ah ah. Kuna jamaa fulani hivi mbavu mbavu hivi kaka jambazi. Si unamfahamu?
Au yule mwenye mirasta?
Huyo huyo. Mbavu mbavu hivi yani.
Nampata vizuri.
Ehe, huyo huyo nani na mind kinoma. Sasa jamaa kabugi yani.
Ehe, kabugi.
Kanifuata, kanambieje? Je, ukuadia baba wewe utoke naye, ushafahamu?
We, usiniambie we. Ana mane?
Sasa sikia sasa. Mimi nachotaka jamaa simpendi unajua eh?
Eh.
Sasa mimi nachotaka umfanyie wewe. Nataka umfuate, umfanye kama unakubalia fulani hivi alafu unaanza kuchukua vitu vyake, yani nataka umuibie in short, yani nataka umuibie yani kila kitu yani chochote kile, hata kama simu, sijui, yani vyovyote umuibie, yani vile vitisheti vyake vile body vyake yani vyote.
Ah,
Wewe kuiba yani.
yaani wewe hapana chezea, usinichezee mimi. Mimi ndo mtoto wa mjini. Ha, nakwambiaje, yani mdogo wangu atauchumu ukuta.
Acha wewe.
Kwa hilo tu. Ha, usijali babu.
Sasa nataka yani simpendi yule jamani, ah kia Mungu, yani simpendi unajua.
Hey.
Mimi mzuri vibaya mno.
Kwa hiyo yani wewe umetembea kote umeniona mzuri ni mimi tu.
Mtoto mzuri kama wewe tena.
Eh. Acha mambo yako Ndio umeleta wapi?
Sasa mtoto ha? Hii si ndo guest yenyewe wewe vipi bibie eh?
Hivyo.
Ah, mrembo nakuchosha muda. Twende bwana.
Eh.
Eh?
Haya twe.
Ah, mimi. Eh? Ah, angalia. Huyu mtu kaniibia au mimi naota? Ah, yaani nataka changu kachukua. Ah, mwanamke huyu. Kweli mbwa kala mbwa leo. Da. Hayupo kweli. Ah, sasa uko bali huko.
Kaka, kaka, naomba unisaidie. Naomba unisaidie, kuna mtu anataka kuniua.
Nani?
Nisaidie kaka. Huyu anataka kuniua.
Namtaka huyo dada. Unanicha ujinga mimi, wewe unanijua vizuri mimi.
Subiri, subiri kwanza, subiri niongee naye.
Namtaka huyo dada.
Subiri kwanza, subiri brother.
Namtaka huyo dada.
Huyu dada umfanyi lolote. Lolote leo umfanyi. Wewe unasemaje kwani?
Unanizingua.
Usilete mambo ya kijinga kwa sababu dada kaja huku ananiomba mimi msaada nimsaidie. Elewa? Ukisikia Sharukani wa Vingunguti ndo mimi. Yaani huyu umfanyi lolote. Umeelewa? Kwa sababu wewe usikuja kibabe babe na huo mwili wako ukadhani kila mtu atakuogopa. Tulia hivyo hivyo. Umeshanipata?
Unanizingua.
Nasemaje tulia? Dada tulia, subiri, subiri. Wewe unasemaje kwani?
Mimi nakusikiza wewe mpaka sasa hivi.
Kama unanisikiliza mimi kwa sababu siku zote Sterling hashindwi. Mimi najua mimi ndo Sterling, wewe ndo adui. Sterling huwa hashindwi. Kama unataka mkono mimi na wewe usijali, mkono ndo leo yani, mkono ndo leo dadangu. Nishikie, sawa? Sababu si Sterling watu piganagi na simu, shika na simu kwa sababu Sterling siku zote dada, umesikia dada? Siku zote Sterling hapigani na simu.
Eh.
Sababu simu ikivunjika unadhani picha nyingine atakiti vipi?
Ndio hapo sasa.
Shika funguo hii hapa. Umeona hii funguo hii? Ya boxer hii hapa.
Eh.
Nimepakia hapo juu.
Ah. Haya.
Na kwa sababu umekuja miguu chini, si umekuja miguu chini? Na mimi napiga na miguu chini.
Baridi tu.
Na navua viatu ili mkono ukipigwa pigwe kweli hapa. Nishikie viatu. Wewe unasemaje sasa?
Ha? Unaamua kupiga.
Eh? Wewe unasemaje?
Mimi nakusikiza wewe mpaka sasa hivi.
Unasemaje? Oh!
Sikiza nikwambie, yule mwanamke ujue ni mwizi kaniibia ujue.
Nini? Wewe sikiliza kwanza. Mwanamke mkali kama yule hawezi kukuibia. Dada hawezi kuwa mwizi.
Ha!
Ha? We dada mwizi. Dada. Ha? Sasa brother mmoja ananiambia kama mwizi mwanangu kachukua boxer, kachukua viatu, kachukua kila kitu.
Mimi nakudai wewe.
Mimi narudi vipi sasa nyumbani? Mimi natembeaje njiani Sharukani na Vingunguti, watoto wananiangalia mimi natembea hivi nakuaje sasa?
Unajua kama mwizi dada, demo anakimbia na mimi nitamkimbizaje? Demo anakimbia kama namba 4. Kama Mitsubishi. Kama Fuso. Hem, tujaribu kumkimbiza.